Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello and welcome to our ninth episode of the Magi Podcast. Na kizungu ni ngumu wazee. Sawa. So, mimi wananiita Kefa Prince, jina
Harufu kuliko choo.
harufu kuliko choo. To my immediate right anaitwa Wiz with the six.
Immediate right.
Ati
Immediate right.
Immediate right.
with this.
Kizungu najua amkimanyi.
What is it? Oh, bro, hata kama unafanya by education system ni upuzi bado.
No, unaona before education. Okay, acha kwanza nini. Like naongea kizungu ndo nisikue affiliated to Tanzania.
Oh.
Hamwezi elewa, but like
Kwani umesahau sisi pia ni Wakenya, si wa Tanzania?
basa kuongea Kiswahili nikawa unawasupport. Ushanielewa?
Ah, hiyo yako sasa ni wa Tanzania.
Huwezi nielewa.
Tunaweza wapa poti.
To my immediate right, with six.
Poti. Poti.
To my farthest right. Now he is not a father, ana mbegu.
Ah, ah.
Father's right.
Anaitwa kijana Young V. Young with a young. Si young ya young, young ya young. Young V. So, manze tuna walombo tovu. Alafu karibuni msikize shenanigans zetu. So leo mi niko na stress kwa sababu
Uliachwa.
Unaweza jistress tu.
nani alisema niliachwa? Mwanaume anafaa kuwa na stress ndio ameachwa.
Si unaweza achwa kwa stage? Nini?
Uliachwa kwa nyumba na mtoto.
Lazima achie tu nini? Lazima achie na msichana, bro. You are so ukiachwa na msichana you are so weak.
Unajua kwa ukiachwa na msichana hufai kulia.
Punicist.
Unajua nani alikuwa anapeana story yake?
Who?
Huyu jamaa wetu wa men's conference.
Person X.
Oh, Mr. Abi.
Mr.
Nani?
B.
Huyu jamaa. Huyu mwenye anasemanga you puny ass. Lambistic.
Lambistic shit. Mr.
Mr.
Andrew.
Andrew Kibe.
Andrew.
Andrew Kibe alisema alikaa kwa ndoa 20, was it 20 years?
Big up yourself. 20 years, yeah.
Alafu after 20 years kwa ndoa akaamka siku moja akarealize like maisha yake inakontroliwa na mwanamke. Akaona like ati akiingia kwa nyumba anauliza umetoka wapi? Vitu za ufala tu, sijui abembeleze mtu apike. Akaamua after 20 years kwa marriage, akaamka siku moja akapata akili.
20 years.
Akaamua hapa kama mbaya ba, akajitoa.
Lakini nikuulize. Alikaa 20 years approximately. Andrew ako how age?
Yule mzee.
Ati ako how age?
Unajua ni saizi ako 45,
Yule mzee ni mzee.
Approximately
45 hapo.
45 hapo, anaelekea 50.
45 minus 20.
25.
20.
Yeah, 45 minus 20 ni 25.
25.
Waliachana lini?
Hatujui.
Kitambo wameachana chana kama miaka
When?
Kitambo.
5 hivi.
Miaka 5. Toa 5 kwa hizo 25. Hizo ni 20.
20. Yeah. Alioa mapema hakuwa na akili.
So alioa akiwa 20.
Sio alioa ukiwa
Alioa akiwa 20.
nifundishe kunyamaza.
Tili alioa akiwa.
Lakini pia kuna hii ufala bro.
Where am I coming from?
So naona YouTube, naona watu wase advert jamani, kujeni hapa. Advert jamani.
Kujeni kwake.
Hii wimbo ni Injili lakini wana advertise Monster na nini? Na Tusker Lager jamani, Tusker Lager.
Lakini si hiyo ni drink.
But Monster ni energy drink.
Monster ni it's a product.
Tusker Lager. Tusker Lager. Wewe achana na Monster, Tusker Lager. Jamani.
Tusker si ni wine, bro.
Mimi sijuani maneno ya pombe, so acha nimwamini. Lakini Tusker ni wine.
Lakini Tusker na wine percentage is very the same.
Kuna Tusker Cider, Tusker Lager, Tusker ni tofauti.
The same. As in percentage of your levy ni same.
Tusker Light. Percentage ina vary kulingana na type gani ya Tusker.
Ni same.
Mimi sina issue.
Hauna?
Mimi mlevi.
Ni same.
Na wewe mbona wewe ni mlevi?
In short, wewe ni mlevi.
Because I've been to a tavern.
You are a drunkard.
Wiz. I have been to a tavern.
Where?
Unajua?
Nilikuwa niseme hivi, percentage ya wine, percentage ya Tusker cider, it's all the same.
So wewe ukiingianga kwa makanisa za Catholic kama kanisa yote, tuache kuleta wangu damu ya Yesu kama wine, tulete wangu Tusker Cider.
Tunatoa Tusker kama wine. Very nice.
Unajua ni vile that is the routine you got. Ni vile you can't change something which was there anciently.
Sio about routine. Na leo kuna nini zinakusumbua?
Okay, Wiz.
Si hivyo.
Ni aje?
Poa sana. Kumob.
Sielewi.
As in, even the Bible says,
But usiweke maneno kwa Biblia jamani.
Unaweka Tusker jamani kwa Biblia.
asieki maneno, naiweka
Anaweka Tusker kwa Biblia.
Tusker.
vile iko.
Biblia niko na Tusker.
No, naiweka vile iko.
Tusker.
Weka, weka, weka.
Naiweka hivi.
Weka.
Eduministry.
Do not drink water always. Sometimes take some wine for your stomach.
Nani alikuwa anaambiwa ni wewe? Ni nyanya yako, babu yako, girlfriend yako,
Mweleze.
So
Ehe.
ex wako kichwa mbaya.
sawa sawa sawa.
Watu wenyu.
Umemaliza sasa, nikuulize. Waliambiwa ikaishie huko ama bado unaisomanga?
Wewe ulibeba, huyo alibeba.
Hiyo wine iliisha huko. Wewe uko na hiyo wine.
Were you Thessalonians?
Hii wine mnakunywanga kwa church.
Is it Thessalonians?
Wewe ulikuwa kwa salon ndio uitwe
Eh.
Guys, guys.
Thessalonian.
Are you?
Guys, guys, mulikuwa kwa ile
Mulikuwa wapi kipindi nalizwa? Eh? Mimi sikuwa, wewe ulikuwa. Firi.
Maybe alikuwa.
Mtoto wa Rais na hii leo hii ni kuna inzi.
you believe what was written.
Chukua kitabu, eh? Yes.
Thank you.
But bro, wewe usahau kusema tu
Not what was drunk. Hapana, unajua kuna what was written na what was drinking. Drunk. Yaani chenye walikuwa wameandika na chenye walikuwa wanakunywa ni vitu mbili tofauti.
Is listen bwana. Ni nini?
Wataka kuniambia kwa matanga ya Yesu, oh, kwa harusi ya Yesu.
I'm surrounded with drunkards.
Yesu alifanya harusi na mpaka Yesu alifanya harusi.
I'm surrounded with them.
Ni ukweli you are surrounded.
I'm surrounded.
Lakini huyu ndio duanzi kabisa. Kwa harusi ya Yesu
Yeah.
Harusi?
watu walilewa.
Harusi gani?
Harusi yenye Yesu alibadilisha maji ikakuwa wine.
Bro.
Watu walilewa.
Alienda akaambiwa, tumemaliza wine, what shall we do?
Unajua hatujui venye iliisha. Hiyo sherehe hata tukuambiwa the end.
Weka maji, akaturn water into wine.
Na hatukuambiwa iliishia wapi. Watu hawakulala kwa mtaro.
Hiyo sherehe hata tukuambiwa kama ilikuwa na the end. Hiyo sherehe tuliambiwa tu hakuna
Watu hawakulala kwa mtaro.
So walienda kulewa.
wine. Hatujui.
Hapana, sikulewa. Acha nikwambie.
Wine inakufanya nini?
Young. Wine yenu.
Umekunywa?
Kuna wine yetu. Mimi nakunywanga kama damu ya Yesu na kifuniko kamoja.
Na ni Ribena.
Na ni Ribena.
Wine damu ya Yesu.
Ribena diluted.
So unatry kumaanisha damu ya Yesu
I take this my blood, drink this as my
Ni wine.
as in yeye mwenyewe ni mlevi ama?
blood. Maneno yake si yako.
Ukijana na overthink yenyewe hapo ameniweza walai. Ukijana na overthink.
Maneno yake hapa si yako.
Ah ah, si yangu, si ni damu ya Yesu. Si ni wine, bro.
Mimi Ribena yes.
Like, young, acha nikuexplainie. Ni wine eh.
Ah ah ah, don't explain to me.
No, no, I'm not explaining. Nakwambia tu kweli. Ni wine ni venye ikiwa kwa mwili yake bado ikitoka ni inakuwa wine.
Ni damu ya Yesu.
Ni yani inabadilika, si ana change. Ikiwa kwa mwili ni maji. Umesahau kwa cross kuna mtu alimdunga hapa akatoka maji.
Sawa, siitwe basi maji ya Yesu.
Wine.
Hapa si ikitoka tu nje inakuwa wine.
Damu ya Yesu, maji ya Yesu.
Kwani hii ni litmus paper? So when it's exposed to the sun, it changes color.
Liti
Litmus.
Litmus paper.
Didymus. Didymus.
Litmus barasa. OG.
Trufena.
Ha, wasenangu. Mnasemaje mkoaje lakini walevi washashukisha level za pombe, wacha tuingie.
Niliona mimi nyingine ilikuwa inasema ati mimi wakati nilikuwa naandikanga insha nikiwa shule hadi niliweka status. Ati nilikuwa mkali, nilikuwa mstrict sana. Ukiwa unafanya anasa na pombe sijui nini, mwisho yako ni kifo ukijuta. Kwa insha eh.
Ile ghafla bin vu. Ghafla bin vu.
Alienda mjini, ghafla akaenda mjini, akashikana na mambo ya anasa na pombe na miadarati, akajuta akafa.
Ghafla bin vu. Aka ghafla bin vu, mazishi yake yakaletwa nyumbani.
Ghafla bin
Wakalia kui kui kui.
Kwi kwi. Kwani ni Suju. Suju ndio analia kwi kwi kwi.
Kui kui kui.
Suju.
Buda, lesson learned.
number one.
The useless lesson zenye umeisoma chuo Buda ni gani? Juu wenyewe mimi yenyewe saizi niko nimekaa chini hivi nikaangalia vitu zenye nilisoma chuo nikaona hazinisaidii in life. Juu saizi kama zingekuwa zinanisaidia ningekuwa millionaire.
Hey, Riz.
I would have have millions. Unasikia hadi kizungu ni mbaya? Imagine.
But mimi nastuka tu ati ulienda shule.
Si nilitembea tu. Kwani mtu hawezi pita chuo?
Ukaenda kusoma tu useless lesson.
Mi nilipelekwa. Unaona ile ya kushikwa mkono alafu unapitishwa karibu na shule. You will learn here. Ni learning center. So nilikuwa unaweza pita tu. Si bora nime learn center.
Hizo kushwa si Mkamba alikupeleka, badala ya kupeleka learning akaweka L kwa R, akupeleka running center. Ukaenda kukimbia. Alafu ndio ukatoroka shule, ukakimbia shule.
Alikuwa Mkisii.
Ra na la. Ya, Mkikuyu.
Yeah.
Ero na al. Al na ero.
Sasa alikuwa babako.
Kwani mzee wangu alikuwa Mkikuyu kitambo? Wiz, usikize.
Nilikuona akikufundisha.
Siko ubaya. Binomial na nomenclature. Mwasikia jina mali.
Yeah.
Kuita sijui mtu na jina yake ya scientific. Sasa imagine simba Panthera leo.
Pandra leo.
Imagine simba zime, unakumbuka simba zikitokanga zikakuja Mombasa Road?
Yeah, unaweza niita Pandra leo. Pandra leo.
Sasa imagine upatane na simba uko zile za Panthera leo stop.
Pandra leo.
Lakini mimi
Zii, imagine hai make sense. So kuna vitu zingine tulikuwa tunasomeshwa shule. Sasa unaambiwa binadamu anaitwa Homo sapien. Wewe ushaisimama hivi ukasema aya, ama polisi mtu anakupiga ngeta, polisi akikuja anamwambia there were two Homo sapien sapiens.
Sapien. They attacked me with horse. Unaona zile nini zile horse.
I think hiyo
They attacked me with horse.
They attacked me with the horse. Kobo.
scientist waliachia watu wa Catholic.
Aje?
As in Pope wasai anaitwaje?
Yeah. Pope Benedictus the 13th.
Pope Leo. So waliwaachia
Panthera Leo. Ah, hiyo joke ilikuwa expensive lakini hizo remake watu hawajasoma but imeenda home bado.
Pope Leo.
Pope Leo.
Kuna jina upuzi.
Leo, Pope Leo Messi.
Pope Leo. Azini Pope Leo.
Leo ni Lionel, achana na Leo.
Pope Leo.
Lakini useless lessons.
Kijana akitembea taona kaanga amesoma, lakini ni duanzi.
Useless minds.
Useless lessons.
Very useless.
Nakwambia teacher wa huyu jamaa very useless mind.
No wonder ulifungua kanisa.
Ulijaribu.
Ngoja, kwani mlikuwa mmebaki nyuma?
No wonder ulifungua.
Nilikuwa nishapiga step ahead.
Najua alijaribu. By the way niulize, umesema fiti. Bro, nionyeshe mahali penye trigonometry imekusaidia kwa maisha yako.
Three?
Trigonometry. Ninazo bro, akili yangu jo.
Ah, hiyo ni zile zilikuwa za watu wanafika grade 7.
Oh my.
Juu mimi
The brains
Trigonometry.
sikusoma hiyo kitu.
man, the brains.
Mimi sikusoma hiyo
Huh?
Trigonometry.
kitu.
Triangles bro, niambie pale hizo ma shapes za triangles, circle imekusaidia wapi? Triangles in life. Saizi penye unaweza sema nilitembea hivi nika apply triangle.
Ah, acha nikwambie mwalimu amenisaidia.
Naweza kuambia pia mimi naweza mwambia.
No, no, no. Sasa ongea kwanza.
Wacha niongee.
Ladies first, ongea.
Asitaki kuongea.
Okay, lady one, lady second, lady the second.
Lakini it works in so many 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 so many ways.
Sema waliokusaidia.
Ukiangalia where you are right now, eh? Right now kuna shape of this room.
Oh.
Like kuna hii room iko in a certain shape.
Aha.
It may help constructors, engineers.
Wewe ni constructor engineer. Endelea, endelea.
They are people like me.
No, you, no, like you.
Wewe tumetoka kusema sasa hii wewe ni Homo sapien sapien.
They are like me.
That's why mimi nimesema, that's why hapa tunasema
Imesaidia nani?
Okay, wewe
Mimi.
wewe personally.
ndio hujakusaidia. Sema kwenye haijakusaidia basi.
Wewe buda, nimeuliza swali, this is a personal question. This is not a personal ya kwanza kutetea architecture.
Sawa.
Architecture yeye ajua, anajua kuna zingine wajuangi, anatengenezanga choo.
Sasa wiz.
Walipima choo huku, akaweka choo huko.
Sasa kama ni personal question, mbona itu affect?
Wewe ni architecture.
Hapana.
Bro, wewe mwenye unatembeza
Ngoja.
Eh?
Rungu. Wiz. Ngoja nilikuwa
Rungu gani?
mimi nasema hivi.
Rungu ya Moi.
Mimi sijui. Mimi nasema hivi, ya. Mimi kwangu personally, mahali imenisaidia
Eh.
Rungura.
ni triangle. Niko kwa love triangle as we speak.
Okay. Na circle yako pia.
And my circle of friends. Unaona? Sasa nyinyi juu amko straight.
Tuko triangle.
As in, sijamaanisha.
Ama tuache perpendicular.
Sijamaanisha. Parallel. Mko parallel.
Parallel.
Parallelogram.
But sawa, okay, sawa. Your circle of friends, you know, puzi sana. Circle of friends ndio mnajiekea. At in real life, bro. And ona, uliamka asubuhi ukachora okay 90 degrees.
Ah, ngoja ushaenda kupiga mtu.
Leo naenda hivi, nirudi hapa, alafu niingie hivi.
Mbona usianzie hapo uende?
Bro, kwa maisha yako. Nionyeshe mahali popote penye uliingia. Okay, 90 degrees. Aya, sawa, ile inaitwa nini ile kitu ingine ya ile unadunganga hapa.
Compass.
Compass direction.
But acha nikwambie mahali mimi inanisaidia.
Kwani ni ng'ombe?
Mimi square inanisaidia. Square niko kwa nikienda kununua ngumu, kuna vile namwambia hii umetuibia. Alafu nikimaliza kama tutakosana na yeye, nampiga fair and square. Na hiyo ni ile vita ya bu, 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 bu. Asa akienda anasema we alinitengene.
Sasa ule msee mwenye anapikanga cha sambusa anakupiga triangle and square.
Sambusa iko triangle bro.
Si ni triangle inakonga?
Inakwanga?
Sambusa zako ni triangle.
Ah, sambusa ya kunywa inakonga.
Okay, kwetu ni samosa. Hiyo ya kunywa tuijui vizuri.
Rhombus.
Ati romba.
Sambusa ni rhombus. Sina kanga hivi.
Auta.
Ah, hiyo ni mandazi.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Sambusa ni rhombus.
Hiyo ni mandazi bwana.
Ati rombas.
Nyinyi mnajua Rome. When you go to Rome,
Wewe unaongelea lambistic.
Romba ama nikiwa zikiwa zimeshikanishwa mbili. Rhombus.
by the sambusa unaona inategemea. Sambusa ni Chenye imewekwa ndani. So shape doesn't matter. Ni kama siku hizi na mandazi zinapikanga mandazi za round, mandazi za triangle, mandazi za rhombus, mandazi za square. Hadi kuna ingine najua hamjui. Kuna shape ingine ilikuwa inaitwa,
Pentagon.
ngoja juu nyinyi mjui. Na expect mimi najua. Saa ingine simtumie tu akili.
Pentagon.
Pentagon.
Hiyo ni gani?
Sijui.
What is the longest river in Africa?
Eh?
River M I S I Papai. Hapana, hiyo ni the longest ama the River Nile ni kubwa, but M I S I S I Papai ndio refu, the longest.
In Africa. No, ni Nile. Ni Nile.
River Nile. Juu mimi najua kuna the biggest.
In Africa.
Umesema in Africa.
The longest ni Nile.
In Africa. In Africa ni Nile.
In Africa.
In the world ndio M I S I S I Papai. Yaani River Mississippi.
Ona. Tuko Africa. CCCP Canal
Ona Mpasho Kenya.
wako.
Kenya. Si umesema tuko.co na pia mpasho.kenya.
Ngoja tusomee mwa Kenya.
Najua
But kumbe tunakuanga tumesoma. Tulijulia wapi the longest river?
nimejua mbona ticha yangu hajaibuy gari.
West nani utakusha light guy.
Alijaribu kunifunza, alinifunza tu River Nile.
Ili mtusaidie.
Hiyo M sasa pi. Oh, ticha yako alibuy.
M I S I S I Papai.
Mississippi.
Simple.
Ticha yako alinunua gari.
Huh? Si alinunua boat. Kwani hiyo mtu inahitaji gari? Si alinunua boat, sahii ako huko mahali hapo Amazon, Brazil. Anajaribu ku you know?
But have you ever received any money ukijua hiyo the longest river, ukijua hiyo nini triangles gani?
Receive money from who?
Kwani mimi ni scientist?
Do you know by the
From knowing the longest river in Africa.
Mi si
kwani kuna mimi najuanga kwa hii dunia mtu anapeana tu pesa ni Mungu na shetani.
astrology.
Na shetani ashasota. So
Uongo, si Ruto anapenda kwa mapasta.
anapewa na shetani.
Ni Kasongo alibia shetani pesa.
Kaongo. Kasongo libia Kaongo.
Kasongo Kaongo.
Kahongo pesa. Sasa Kahongo
Wizi utashika, wizi
akagawa.
Ah ah.
ogopi Ruto.
Kasongo akaibia.
Nani? Huyo ni nani?
Kaongo.
Ni nani huyo?
Kasongo akaibia Kaongo.
Unajua hujui Ruto, nani huyo?
Umjui?
Nani mwenzangu?
Si ati kabla hata pole itanisaidia like, but kuna madam ametrend juzi ameblock nini ya Ruto.
Nani mwenzangu?
Mliona?
Mblock friend request.
Ameblock ati friend request.
Ameblock
Ukijana ni mjinga kama marafiki zako.
Mi naweza poke mimi.
Sasa unaona wizi like moto inaitangwa aje?
Circle of mind.
Nini ya president?
Moto vehicle.
Nini?
Moto vehicle.
Wakifuatana na mapikipiki.
Moto vehicle.
moto
Unaita
Hiyo.
bara bara bara.
ite race.
Hiyo ati race.
Ati motorist.
Toa kiwiliwili.
So, yeah, by the yani hiyo nini ya president yenye inakuanga na magari zinafuata na mapikipiki. Sijui inaitwa aje.
Presidential
Yeah, presidential escort.
Umeona ni
Escort. Na mbona wanaitanga presidential escort? Unajua inakaa ni kama ukiweka kwa Kiswahili inakuwa rais malaya. What is presidential escort na Kiswahili? Rais malaya.
escort ni malaya. Hey.
mimi nilikuwa nadhani presidential escort ni kama chai na escort. Unaona saa
As in escort, hiyo ni slang yenu.
escort kisindikizi cha chai.
Mueleze, mueleze, mueleze ajui, wala ajui, hayuko ajui. Mwambie escort inamaanisha nini?
Kisindikizi cha chai.
Escort ni
Yenyu ya umalaya mimi sitaki. Mimi naongelea escort ya mkate, mandazi.
Sasa mwanamke amesimama, ameweka gari yake kwa barabara, akatoka, akasimama kando. Anaambiwa madam, ingia kwa gari, toa gari kwa barabara. Madam alibonda.
Nipeleke wapi? Nipeleke wapi gari?
Imagine alibonda.
Apeleke wapi gari?
Huyo ndio hadi watu walisema millennials walikuwa wanaogopa serikali. Gen Z wameonyesha serikali ni nani.
Serikali inaweza jua tu tupite.
Tafuteni mahali mtapita.
We unaweza turuka tu.
Mkiunda barabara mliundia mwananchi.
Ehe.
si president.
Sasa presidenti aundiwe ndege.
Si president. Tafuta ndege muletee chopa ama aende expressway.
Aende express.
Anafanya nini hapa jamani?
Hiyo ndiyo alijiundia.
But expressway si ya prezo, ni ya unye.
Ni ya
Uhuru and family.
Zi.
kwani prezo si uji?
Iko unye. Ilikuwa bako.
Express.
Expressway, kwani ni Thika Road?
Nani ameileta, amefanya tu kwa active?
Nani ame finish?
Plan bro. We're talking about plan. Huwezi tengeneza barabara kama una plan.
Wiz.
Unatengeneza nini?
That is why you will never make it. Juu kuna plan kwa akili.
It's a lie. Your words, not my words. Oh my goodness. Making it, bro, making it.
Ni juu plan iko kwa akili. Nothing to show for it.
Hiyo ni must.
Hiyo ni must. Hii hakuna making it. Who told you?
Sawa, sawa, sawa.
Okay.
Is your teacher?
Sawa, sawa.
Wacha nikwambie mimi, wacha nikwambie, eh?
Sawa, tulia. Huyu basi ni mwalimu wa maths, uta make it.
Hmm?
I withdraw but I can't apologize.
Ndio
No, usi apologize. Mimi nishaikataa.
maana una watoto.
I took it away.
Ah ah.
You do what?
Who wants them?
You withdraw.
Okay.
Okay. Sawa, so tulikuwa tunasema hivi. So but acha nikakunywe maji.
How to draw and
Twanywa kopo.
another bro, how to draw and label the part of a locust.
Tutarudi.
Locust.
Locust hiyo najua imenisaidia. Juu ocha tunakulanga hizo vitu. Sa mkishika lazima ujue hii ni miguu ndio uikate utoe. Unajua uwezi kama wewe ni mjinga unaweza toa thorax.
Lakini miguu iko na shape. Miguu iko na shape.
Yeah? Miguu ya locust. See, it is shaped. Unaweza ishape tu ni kama eyebrows. But with locust, acha nikwambie mbona locust imesaidia.
Hao walisaidiwa na education jamani.
Tulisaidiwa na,
Uliona Northeastern young.
Education has been good for you.
Uliona Northeastern locust zilikujanga zikasambaratisha Northeastern time fulani.
lakini ushainipeleka.
Uliona? Mimi sijasema.
Mbona unasema niliona nikaushe?
Kwani una mbulu?
Sina, niko na mbota.
But don't you think hizo vitu zote kama wangetufunza venye tunaweza andamana, imagine wangetufunza skills za kuandamana, tungekuwa tunajua kurusha mawe hii siku ya maandamano.
I don't think.
Imagine tu tumefunzwa kutoa Kasongo kwa kiti. Imagine Kasongo tungemtoa mbio mbaya aje.
But unajua tumefundishwa.
Sisi ni sisi tumejifunza, bro. Hii ni yetu, this is our thing. Tuliamua assemble, Avengers assemble, tuka come together. Then tukasema
Mimi with as much as nili drop history, but kwa history pia ilikuwa na ile part ya kuweka speaker nini, za speaker zilikuwa geography ama zilikuwa history ya national government, the arms of the government, executive,
World War One, two. Speaker ya
speaker event.
legislature, kwa geography, yeah.
speaker ilikuwa kwa arms.
Speaker event.
Speaker.
The speaker who is the owner of the parliament.
The voice.
The owner, si owner ya owner.
But Gen Z walifanya speaker kaenda mbio mbaya.
Legislate.
Akakaa the renter of the parliament.
Weta alijificha, alikuwa basement.
Amepanic na watu wamekuja tu na mawe.
Bwana wamekuja, wamekucheko na ukali. Weta toa kichwa ndani ya sufuria. Watanimaliza bwana.
Watani wanani unafa.
But by the way, Wiz, I feel like kuna vitu tulikuwa tunafundishwa ni venye hawako wanatufundisha, like zile zenye hazifai ndio wanatilia maanani.
Indirectly. Manani.
Ushanielewa? Yeah, juu mi I feel hiyo ya kutoa president ilikuwa inafundishangwa. Je, president akileta shida, how to be nini from power.
How to?
To be nini. Kizungu eleweni, work with this, work with me, work with me, work with what I have.
But can we
But what if you don't have it?
but can we say on a serious note ni can we say tunaweza accept hapa hivi education system imetukoroga one way or the other, as far as yenye tunasema imetufunza juu bro, as far as we are concerned, as far as we are concerned juu well, let's talk about real sense, bro.
Just die. Aje. As far as
Tukifunza algebra, hakukuwa na lesson ingine yenye ilikuwa tunafunza tuambie how to manage money or something and stuff like the whole thing, the whole criteria ya algebra ilikuwa unaweza enda an extra mile ya kufunza wasee kitu, but hawakuwahi kufunza kitu wewe uone.
Algebra.
Na pia calculus bana, ancient history, bro. Tunaanzaje kuongelea Kinjekitile Ngwale? Okay bro, please define for me Kinjekitile Ngwale, alafu nisaidie na kusaidia nini saizi jamani, popote alipo.
Kinjeketile nilikuwa nimefukuzwa school fees, but penye nilisikia wengine wakisema kwa group discussion, Kinjeketile Ngwale ni Ngwale, aliamkanga Ngware, so waka okay. But on a serious note, hebu kwanza niseme kitu moja. Mimi leo mimi kwanza I am so happy education system ilibadilishwa ikakuja CBC.
Okay. The same.
But hebu let me just say pia one thing about hii education system yenye tumetoa kwa hii nini ya leo. Mimi nawe wacha niruhusu ni support, nikuwe kwa wale wa kusupport. Sasa ndio nyinyi mtafute hizo zingine mkuwe serious nayo.
Wewe support bro, wewe ni sawa.
So me I'm saying this, me I believe kila kitu ambacho tulifundishwa was important ya kutusaidia tujielewe mahali tumetoka, mahali tuko na mahali tunaenda and the environment around us. But the only problem is Hawakuwa wanakusaidia una major on one thing kabisa yenye sasa ndio utafocus nayo. Ulikuwa unapatiwa generally kila kitu, ni kama wewe ukuje tu rushiwe nguo zote hapa. Sasa wewe baadaye wewe ndio utajua utavaa nguo gani kwenda klabu, uvae gani kwenda kanisa. So me I feel like unaona historia maybe ya, for example, let's narrow it down. Hiyo story ya Kinjeketile Ngwale, those are people who fought for our freedom. Kuna wetu walikuwa wanaitwa Sakawa, kuna Wakamba sijui anaitwa aje, Mekatilili wa Menza. So hawa watu, that was vital because we had to sit down and know wakati mmoja tulipiganiwa na watu fulani, na hiyo ndio fuel ya Gen Z saa hii imefanya pia tumejua, so we can also fight as much as mzungu alienda, but bado kuna hii ukoloni ya mweusi sasa, black people colonizing us in the name of president and all that, eh.
Colonialism.
So kama tungejua wale watu walitupiganianga, hatungekuwa na hiyo akili ya kujua freedom is fought for. Tungekaa tu hapo kwa nyumba. Ushaona nikawa unataka kwenda maandamano, mamako anakwambia, "Hii mtoto wangu utauliwa, kaa kwa nyumba." Uko like, tukikaa sisi wote kwa nyumba, I mean, who will fight for freedom? Freedom nini inapeanwa? As in haipeanwi, inapiganiwa. Freedom is fought for, it's not given free. So mimi I believe kila kitu, na kama niko wrong niambie anything saa hii, niwaambie ilikuwa kazi gani, because hata hiyo point yenye unasema ya algebra, ni algebra umesema calculus, siwezi, pole, lakini siwezi kumbuka calculus ni nini, but niko sure kwa watu, ndio maana nimewambia tulikuwa tunafidiwa kila kitu ya maana, but niko sure kwa watu wenye walimajor maybe kwa kuwa pilot, sijui hata kitu inatumika wapi mimi, but it helped them, una
Locust. Parts of the locust.
Can I say something, bro?
get?
Unafaa understand kitu moja. Saizi unafaa ujue education system ya Kenya. Saizi from now henceforth. No. Education system ya Kenya ziko mbili. Get it? Kuna class A na class B. Sawa. Wewe ujue wewe ni wa class B.
Ah, usinieke.
Una get? Wewe ni wa class B. Mbona nasema class B? Because class A ni sisi wenye tulishindwa kumanage. Si class A ni sisi, ni class B wenye tulishindwa ku afford class A. Class A is that class whereby ilikuwa watu wanalipa 1 million per term. That's unaona minister anaweza chukua mtoto wake ampeleke wapi?
Bungoma. Oh, sorry.
Ampeleke state, asimlete hapa, una get? Asimlete, hakuna mtu wa any person of the government
Bundesliga.
Hebu kanyaga hii meza. Kai. Ansa tu. Hizo vitu tunaisha. Sawa Stacy, wewe ingia kitanda. Aha. Ah. Hello guys.
So mna get?
Ah.
So hakuna na kuna day haitaikam whereby mtu yoyote wa minister yoyote mwenye kwa government atailetwa Siloam, aletwe hiyo inaitwaje, MCC or any other public school. Why? Because wanajua nini, walijua kudifferentiate between hizi classes.
But is it the same education tunafundishwa?
Hadi mlami.
Is it the same textbooks?
No, it's not the same textbooks because why? Hao wanafunzwa how to create. Sisi tunafunzwa how to be loyal to someone. I get? So hao wanafunzwa we can tunaweza wewe unaenda anaenda class A, class nini, wanafunzwa venye anaweza create job.
Unaweza pick
So yeye akikam huku chini anakuja kufanya nini? Anapata sisi.
kuwapea kazi.
Anatupea kazi. So hao wanafunzwa creation. Unajua, how can I create a job? How can I do this? How can I start a business? So hiyo hao wanapewa sisi wakati sisi wanatung'ang'aniwa tukipewa theory theory, which at the end of it all, bro, uenda juu rudi chini, utafungua kitabu ya science utoe skill ukuje uapply hapa nje. I get? Lakini huyu msee ashapewa practical yenye wewe unaweza nini, unaweza kuwa businessman nini, ashaingizwa the deeper part. So while we are learning theory, au na learn practical, naweza create job, naweza kama hivi. That's why this person anaweza kaa state, akirudi huku it's just a company. You know, like, bro, how did you do that?
Hebu ngoja nipati ni allow tu niulize swali moja. Mimi the only difference mahali itaingilia ni if watu wanasoma na najaribu kuelewa point yako ya class A na class B na vitu wao wanafundishwa kucreate, sisi tunafundishwa kuwa maybe employed ama kucreatiwa na mtu mwingine, but nasema hivi, education system iko na nini watu wanasoma syllabus, sijui naita syllabus ama. So if we are reading the same syllabus, nikimaanisha maths, English, Kiswahili, science, sijui nini, hizo vitu tulisoma shule, geography, history, nini, if it's the same syllabus, hata mtu akipeleka mtoto wake Alliance, mwingine apeleke mtoto wake shule inaitwa Nyamagamba Mixed Day and Boarding Boys and Girls Primary and Secondary School, Bado inamaanisha we are reading the same same things.
No, anamaanisha hivi.
So but unless, ngoja, Kenya iko na KCSE, IGCSE, nini zingine sijui, kuna vitu zingine hata sijui ni za wapi.
Akisema
So ndo nauliza, are you talking about bado kila mtu mwenye anafanya KCSE akifika form 4, ama are you talking about other people?
huyu anasema this, anasema states as in Kenya as a state na US as a state.
Bro,
Oh, unaongelea watu wenye hawasomi nini ya Kenya, syllabus ya Kenya.
Una get? Exactly.
that's why nimetumia example.
As in tulikuwa tuna
Nimetumia example rahisi, nimekwambia unaona hawa wenye walipass hii CBC bado ni the same people wali allow 844 system ikame into Kenya. Na pia the same mlami mwenye alileta hiyo 844 system, very wise, ndio alijua Mwafrika akilearn, bro, Mwafrika akilearn atalearn resources zote akilearn vizuri. Sio hii venye ati hiyo 844 system walileta system, they brought a system you akijua huyu Mwafrika akikuwa mwerevu ajue hii kitu yote ilikuwa tu just a system to block us from knowing the resources yenye tuko hapo. Saizi tungekuwa tuna guard resources zenye tuko nazo. Bro, how many people that wana guarding resources zenye ziko nazo hapa Kenya? Resources ngapi ziuenda nje ndio zirudi to buy? How many resources? A doctor, bro, a doctor ana graduate. Instead of a doctor ana graduate na papers, but ana skill ya anaweza produce medicine. Ana graduate na skill ya tunaweza buy, tunaweza administer painkillers kwa huyu mgonjwa, alafu ma medicine zitoke state zikam. Unaona? Like the whole effect ya tuli system hii education system yetu ilikuwa iko best na theory the most. I get theories. So while we are busy learning for 15 years, there's someone that is learning that thing for 5 years, ama for 10 years, ama 4 years.
for 4 years. Mimi I can say tulikuwa tunajipatia pressure yenye hatukuwa haikuwa necessary because unapata mtu anasoma 8 years, 4 years, alafu all this amesoma hizi 15 years ni kama hiyo ni introduction to university level.
15 years. Saimo, sijui nini, seko, uni, life.
Sasa akifika pale uni ndiye anapatiwa hii CBC, anaambiwa sasa you can make a medicine hivi, unaweza fanya hivi, unaweza endesha hivi gari, as in unaweza tengeneza this gari hivi, yenye angefaa kupatiwa hata akianza form 4 ama class na huko 6.
But let me ask you, bro. Statistics zinasema saizi statistics most zinasemanga wase wenye waleta, wenye wamekuja na hao wa Chinese wenye wamekuja SGR, wenye wamekuja ku create roads huku Kenya ni maabusu huko China and stuff and stuff. Na hiyo ni real thing. Na get why? Unapata yani unapata hizi hiyo world wako develop design yenyewe hadi prisoners wao wako placed under the same thing. Wewe ni prisoner but under the same thing. The way tu venye system yetu iko. System yetu iko, police wanavaa uniform, prisoner wanavaa uniform, wase wa shule wanavaa uniform. Na get. Na the system ni the same, inakuwa pass the same.
Pia politician suti
Ni wakati wa nini? Wakati wa campaign.
Babu Owino avangi.
Wakati wa campaign.
suti, ai
Wakati wa campaign. Wakati wa campaign ndio wanavanga hizo uniform za hizo. Unaona?
Peter Salasya.
Last year. Unaona, but unaona at the end of it all unapatanga mlami ama mchinese ama nani the people that brought your colonialism hapa, walitucolonize and stuff and stuff, they are the one who wa saizi hadi prisoners wao ama watoi wa kwao wana learn skills. Like basically unaenda kuwa taught how to speak English, how to calculate, how to count money. Unaona?
zenye hawana
How to count money, alafu unakuwa taught how to go kwa country zingine kufind resources na kuleta, unaona?
how to manage.
And how to manage money na uende kuleta resources na kutransform that resource into money. While here While here, relax.
Lakini mimi I can say wait, si ukae hapo basi.
Ngoja nimalize nikuachie. While here sisi tunaonyeshwa theory. Alafu tunafunzwa au venye tutafuata instruction, no get? Like hadi unafanya msee ana grow up akijua nikifanya mistake nitakuwa punished. Instead ya Nikifanya mistake nita learn out of that mistake. Kama niliangusha glass leo, ni kama nilikuwa nimeshika vibaya, kesho nikiamka nikipata glass ingine sitaangusha. Unaget? Sasa sisi tushauziwa uoga mpaka point ya siwezi fanya mistake. So nisipofanya mistake namaanisha what am I learning? Sufuri. Unaget? Juu sijaangusha. Sasa nitajuaje kama nikishika hivi? Juu next time nitashika hivi niko.
Wiz, unajua kuna tofauti ya tukianzia from scratch, kuna tofauti ya wisdom na knowledge.
Najua bro.
Okay.
Na tunaongelea education. Very nice.
Kwani hizo zote hazikaribiani.
Endelea yani.
Ongelea bro, tunaongelea education.
So what I'm saying, from the missionaries walikuwa wana try ku eradicate illiteracy. As in illiteracy when
Mimi nataka kwenda kwa juu
Oh, karibu ndani anataka kuongea. Unajua ameanza na
continue illiteracy, hiyo illiteracy nao ni mimi sina shida.
As in illiteracy ni kama unafundisha mtoto aanze kutembea, atambae kwanza, atembee, atembee, aanze kumama mpaka aanze kuita daddy. Unaona? Yaani ni steps, step by step. Alafu pia kuna sectors, sijui ni sectors ama ni like ni kuna developed countries na developing countries. Na pia naweza sema kuna most developed countries. Yaani unapata ule msee kitambo akuwe developed lazima angeanzianga huku chini 844 system ndio akaenda, hey, by the hii 844, it's not really helping us.
Young. Swali tu moja, swali tu moja. Difference ya mtoto akizaliwa mpya tu amezaliwa ati mpya, like mtoto brand new amezaliwa kwa an underdeveloped country, maybe tuwekee tu Kenya, alafu mtoto mwingine fresh mpya amezaliwa kutoka kwa karatasi America. Difference ya mbona tuchague tuseme si wote hawana kitu kwa akili? Mbona tuseme huyu mtoto amezaliwa Kenya ana deserve kuanza anzishiwe na basics za 844, alafu mtoto mwingine yeye mwenye ako America ana deserve direct aanzishwe kufanyiwa vitu ngumu ngumu? Akili ni the same, so mtoto ana learn the same way.
Akili ni the same.
So kama education system yao inafaa ikuwe pia hapa, si ati hapa tuanzishiwe kwanza na foundation ya ati juu ya illiteracy
As in, it's okay. Unajua there's something called westernization. We learn, we paste, we copy and paste.
That was the mistake we did.
As in, yeah, that is the mistake. As in, we don't
Now that's why watu walikuwa na freedom fighter walikuwa na fight for
produce our own. We depend on some negative because of
because of this system, of this system,
exactly hata hii system you never had it.
this education system. Yeah, let me tell you something.
Umeona? Haukuwa nayo.
Najua, unajua mbona do you know una charity begins where?
As in you're trying to cope.
at home.
Do you know why wanini our forefathers mama walikuwa na try kufight huu mkoloni? Do you know why? That was one of the that was the, listen, wait, achana na only wanting freedom.
They only wanted freedom.
That was one of the reasons. Achana na only, that was the one kitu yenye ilikuwa written ni freedom.
Freedom. Exactly.
But what these people walikuwa wanataka kuwa free state whereby wanajicontrol kila kitu. Resources zetu tunaziguard. So ndio nilikuwa nasema sisi the only reason yenye ilikuwa written ya kwanza ilikuwa freedom.
Freedom.
Na see mind zetu cheki, mimi sina issue, hadi mimi sikatai anything, but do pia mimi nimelearn kwa the same system. Una get? Pia mimi nimelearn from the same system. Na if ukianza kuangalia, ukianza kuchange perspective yetu na ukitaka kujua, ukitaka ku get out of this matrix, unafaa uanze kuona reason yenye hao walikuwa na fight ni gani, why our forefathers walikuwa na fight. Juu our forefathers walikuwa wanataka ku send these people away. Una get?
Acha nikwambie the main reason.
Before, chill, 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 chill.
It's okay. Na kuongezea, niko on your side.
Chill, ngoja. Ngoja nimalizie.
I'm on your side.
Ndasahau point yangu bro. Unataka nisahau point yangu? Unaona? Like our forefathers walikuwa wanajua kama wange fight this person away. Unaona? Walikuwa wanajua systematically venye tulikuwa hata ilikuwa tusha kuanza kuwa educated to fight for our own property. Una get? Hiyo ndio time tulikuwa nataka mlami asikuje huku. Mbona mlami asikuje huku? Ataanza kuleta hiyo westernization ndani ya huku. Akileta westernization, that means mimi nilikuwa nianze mboka ama wewe ukianze mboka ama mse mwingine aanze mboka, tunajipata kwa the same line ya tunachora mboka na mlami. Why? Because alikuja na vitu tamtamu, alikuja na fire, alikuja na nini zenye hatuna. Juu alijua mlami was so wise and is very wise till now.
Mpaka saa hii yeye ni mjanja na that's what tutamfikia yeye au anachezea 31 that first century, sisi tunachezea 21st century. 10 years, yani tuko na a decade kufikia mlami.
Unajua, yes, mi sikatai hivi. Hawa say wakifight, they were not against westernization. Nimekuget, kuna point yako on point. Usiongee, sawa.
You see, you endelea bro.
That is what, as in, hawa say wakifight, they were fighting against some things that were happening zenye hawakuwa wana.
Wiz tulia.
Gani mimi siongei gani, mimi nataka umention.
Wiz tulia, usiongee.
Okay, number one, kuna slavery.
Mpe time.
Mention, mention.
Slavery, that was the like the major in itakuwa hapo number three if not one. Kuna slavery, kuna bad governance, that is, yani ilikuwa tu meget, raping of women rampant, meget. Lakini hawa wase walifukuzwa, wakaambiwa hatutaki this, hii kuchanuka yako hatuitaki for now, go. Then on the same side missionaries came from the same side.
Sifanye hivyo usongeshe meza.
Kazi ya missionaries ilikuwa nini? Ilikuwa nini?
Usiniambie, wewe ni missionary.
Spreading Christianity. Westernization was in the missionaries.
Continue, continue bro.
Hebu ukiendelea, ngoja niulize swali moja. Nataka to open our minds kidogo, to brainstorm kiasi. Why exactly, tukamsikize swali yangu vizuri sana. Why exactly do we think hii education system yenye Mlami alituletea ilitufail? Ni nini imetuzuia kuaccomplish? Like nini hiyo education system imezuia kabisa tunaweza sema tumeshindwa kuaccomplish A, B na C juu ya hii education system?
Number one, wait, wait, wait.
Wewe umeachieve nini sasa kwa life yako?
Number one, number one,
Jimmy, pole pole, Wiz, usinirudishie tena.
Mimi nakuuliza tu swali, nakuuliza tu swali.
Answer.
number one, as in hii kitu
Inaanza tu na wewe.
Nini tu imetuzuia kuachieve?
mna, yeah, exact, ndio nataka kusema kuna ile like you take it ni kama ina take time. It takes a lot of time. Na plus kuna watu wengi sana they can't afford higher education. Nikisema higher education ni universities, colleges. Unapata mtu ameenda mpaka amemaliza hata class 8, that is it, form 4. Unaona mtu wa form 4 na mtu ameenda high education hizo university, they can never be the same. Na get
Usiseme sana juu nitapoteza point yangu. Wiz, utajibu ama niongee?
Continue, wewe ongea.
Sawa. Let me say this.
Jitetee pia wewe.
No, let me say this. I believe in whatever world, hata kama tungekuwa tunaishi enzi za Samson ama enzi za apes, kama ni kweli kulikuwa na apes, ama enzi za mababu zetu wakiworship kwa milima, still there was something called marginalization in terms of lazima kulikuwa na matajiri na maskini. Listen kidogo tu. If we are going to base ama we are going to judge an education system based on results zetu, ya kwamba mimi sijafika, maybe sijakuwa wealthy ama sijakuwa successful in a way nafikiria, now I am na bash education system, itakuwa inamaanisha me I'm just bashing the process, but in real sense I am not the one who was supposed to control the result ama the end game. Poleni niwalete kwa hii story, but I believe kwanza every time unaona niliwaambia the other time, even long before this education system came na wazungu, long before that bado kuna watu walikuwa matajiri, wealthy, walikuwa na mang'ombe in terms of everything, I don't know, chenye tu ilikuwa ina specify kwamba huyu ni tajiri, huyu ni maskini. So pia wao wangekaa chini waseme, no, we need something ya kututoshanisha, cause bado kwanza hapo hakuwa na kitu ya kutoshanisha kabisa, cause wewe kama umezaliwa kwa familia ya tajiri, maybe ni probability kubwa ni utakuwa tajiri. Kama umezaliwa kwa maskini, utakuwa maskini. So long even before wazungu wakuje, bado kulikuwa na marginalization ya the fact that kuna matajiri, kuna class difference, tajiri na maskini. That thing ilikuwa bado enzi za kina Musa. Kuna mtu ama acha niseme David, kuna mtu ambaye amezaliwa kutoka kwa royal family, with or without, huyo mtu lazima atakuwa tajiri. Na kuna mtu ambaye alikuwa amezaliwa sijui Nazareth, kuna mtu bado anasema, can anything good come out of Nazareth?
with education or not.
Kwa sababu hata kutoka huko Nazareth, akuwe amesoma, akuwe hajasoma, akuwe sijui nini, atakuwa maskini apende asipe. So I believe chenye inafanya tuna judge education system ni result yetu, end game ya kwamba siko mahali naweza ita success. Ngoja kidogo Wiz.
Mimi sijudge.
Ngoja.
Mimi sijudge. Mimi sijudge.
Ngoja, ngoja kidogo basi. Let me just speak.
Continue me but mimi sijudge.
Judge ni jina tu nimetumia. I'm just saying like tuna explain education system kwamba ni mbaya based on the fact that hatuko mahali tulikuwa tunafikiria kuwa.
Continue. Continue, my guy. Yes.
Sawa?
Based on your fact that wewe uko hiyo mahali.
Sawa.
Very nice.
Swali ya kwanza venye nimeuliza ni nini inafanya tunaona education system ni mbaya.
That's why nimekuuliza, umeona nimeuliza, sasa weka based on your fact.
Umeniuliza mimi niko wapi? Umeget? So wacha nijibu na mimi. On me sasa mahali niko on my fact.
Yes.
So mimi personally I'll say this. Whether ni CBC, whether ni education system yenye wazungu wanafanya saa hii yenye ma politician wanabebanga watoto wao wanawapeleka huko, whether ni anything anywhere else in the world, chochote, sio sisi bado tuna determine the end. Kuna mtu amesoma Kenya, alitoka kwa hii education system yetu hii yenye tunasema ni mbaya,
Anamkumaka exam.
akasoma Kenya na
Tulia, tulia hizi. Sio
Mimi
akafanya nini yangu nimesikia.
akaenda kumark exam. Okay, continue.
Oh.
nini?
Angoja KCSE.
So haya, kuna mtu,
As in, what I'm trying to say ni
Continue, we continue.
ngoja usiseme kwanza.
ule mtu alisoma hiyo the past 844 system ndiye ana mark CBC bado.
Okay, sawa, continue.
Na ni kweli. But nasema kuna kitu kingine pia yang nasema.
Hiyo achievement ni noma.
Kuna mtoto wa politician alitolewa hapa akapelekwa majuu, akarudi akiwa duanzi kabisa, na hata akapewa labda kampuni ya babake akaangusha.
Akaenda majuu.
So what matters is, according to me, kwa in lack of better term, watu wa dunia, in layman's language, people might say kuna kitu inaitwa fate na destiny. Kuna mtoto ako destiny kuomoka with or without the education system.
Destiny.
But according to me, because I don't believe in fate and destiny, I believe there is a supernatural power, a God ambaye anaamua vitu. Na there is a reason why mimi nashukuru sana kulikuwa na education system, hata kama, so ndio maana si base kuomoka yangu on that education system, cause najua chenye tu education system ilinisaidia ni I can now talk Kiswahili ama Kizungu na nyinyi. Kama tungekuwa wazungu wangekuja, huyu ni Mluya, wewe ni Mkisii wa Mugirango, mimi ni Mkisii wa Kisii, hatungekuwa tunaweza hata kuongeleshana. So there are a lot of things nini
But barter trade ilikuwa inafanyika. Barter trade ilikuwa inafanyika.
ilitusaidia ama ilitusaidia, ili enable ama iko enable.
Barter trade was happening.
What nini ilikuwa inazuia barter trade sana sana kufanyika? Language barrier.
Language barrier.
Language barrier, but business was happening.
Exactly. So imetusaidia.
Business was happening.
Exactly. But language
Lakini
Remember that.
barrier inafanyika venye
haikuwa ina happen
Mi
inafaa.
correctly.
sina shida, but nimesema tu, but barter trade ilikuwa ina happen. Continue.
Okay, nikimaliza tu juu ndaongea sana. Let me just say this. Wiz, naweza tamani sana unifafanulie ya what do you think will change if tutabadilisha education system, ama sijui tutabadilisha, okay, tushabadilisha imekuwa CBC or whatever, ama tulete hiyo ya wazungu yenye wamefundishwa ku create. I want to tell me, what do you think ile uko so sure will change according to maybe future ya msee ama success ya msee? Cause hata hii China mnasema wanatuma watu wa jela, oh, wanaitwa waje hao wafungwa wanakuja kufanya kazi. It's true, but the same same China ambayo ni one of the first, sijui kama ni iko ni first, bado the same same China, enda chini angalia poverty levels ziko
Ni fast, ni fast, ni fast.
Ziko
China mingi sa.
We know. We know.
So me, I want you to tell me, I put in one question, wacha nirudie.
Bro, bro, bro.
What do you think would change if we change the education system, tukaadopt either ya China ama ya America?
It's not all about one, it's not all about adopting. Two, unaona venye umeongelea kuna supernatural power yenye ilikuwa ina happen before for our forefathers. That means kulikuwa na intelligence before education system. Sawa? Kulikuwa na you, sasa that means hapo unafaa uone we were so intelligent. Kitu yenye ilikuwa na nini hiyo kitu umeongelelea hapo kwa language barrier. I get you. I get. But remember we were intelligent. Kama kulikuwa na royal family na hiyo hiyo inamaanisha intelligence was there. Una get? That's why niko ni I beg to differ nikwambia hiyo part yenye Mlami alikuja akachange kila kitu. Mlami alikuwa na term, alikuwa na vision poa, sawa? Wakati, let's say wakati alikuwa missionaries will come. But later on when wala Mlami unajua Mlami ni mwise juu alijua what can I say, what can I bring hapa ndio wase waone ni mzuri. Why do you think some of the countries zili collaborate na Mlami? Ndio later alikam na what they think they want. I get. Na Mlami, we knew that if I nikikam Kenya nilete sijui maybe nilete majako au anajifunika manini watafeel fit. Unaget? Like this guy alikuwa in plan na kila kitu yenye alini, but later on, so he came with a missionary akakupreachia Christianity and stuff and stuff, unaget? But through that he was so wise enough akaleta nini zake, structure zake, unaget? Akaanza kuleta system, a system A system which ilikuwa why am I saying a system? A system is something that will close you to you. Get like you can't get out of it. A system is something that ina kugovern. Ni kama ka umbrella, uko like, where are you? Ah, sasa hapa hivi. Ukienda huku unapata ukuta, ukirudi side unapata ukuta. Na get? That's what Mlami alifanya. Mlami was good. Nimeanza kufanya kazi nzuri. But alikuwa poa penye aletanga hiyo nini, hiyo education system. But proceeding on, when Mlami alijua kuna resources in Africa, that is why this system started working up. Mbona alileta hii system? Juu alijua if these people knows the resources on hold, waki have idea of the resources on hold, sisi tutatolewa mbio mbaya. Sawa, that's why kuna wale wase walimfight na kuna wale wase aliwauzia hata si aliwauzia uoga, aliwauzia kitu yenye wanataka, waka collaborate.
Hebu jibu ile swali ya nini inaweza kuwa different. What do you think will change if hatungekuwa na hii system ya 844?
Why Continue niko hapo, bro. So why do you think SA walipata nini yao sijui 1996 ama ilikuwa 1993, like later in the 2000, almost in the 2000, because they wanted development? Na Mlami alijua, acha niwape kitu yenye mnataka. You need good roads, let me give you good roads. You need good schools, let me give you good schools. But in the same schools ulikuwa unadhani wanapewa system ya Mlami wapi? Juu the same SA saizi ukianga kuna story nilikuwa na cheki, niko na SA iko na Joburg, walikuwa mabombe huko ndio Mlami alikuwa anakaa. So Joburg wakati nani alikuja, Mlami alikaa hapo kote. So system ya hapo ilikuwa different na kwingine. So huku kwingine wako busy with hii system ya normal, hapo hao wanafundishwa skills venye wata take over hiyo nini, unaona? So venye wanasema ati system gani inaweza nini, it's not what will change.
What will change?
From now, me perspective yangu na what I see right now is tuko hiyo marginalized yenye nilikuwa nasema, like marginalized in a way that system ishakam, hatuwezi fukuza, you get? Tumekuwa na generation kadhaa zenye zimesomea the same system, sawa? But in that system, can we start tuache ku lose focus yetu kufocus na theory, bro? Paperwork manze, paperwork haisaidii, sawa? Paperwork haisaidii. Can we do less paperwork and more nini, more practical?
Ndio tupate result gani?
Eh?
Siko una get point yangu. Ndio nini kue?
Ndio tukitoa paperwork, bro, yenye nikianza kuambia ati tukianza kuongelea history, uambie creation of jobs, advantage of nini, tukiacha paperwork, yani ina maana paperwork ni tuache kufocus sana na theory
Tukiacha focus na paperwork, nini what will happen?
Theory
part of life, unaget? Mi nianze kufundisha venye unafaa ukuwe nini, unafaa ukuwe nini, nianze kufundisha kukua hiyo kitu. Nisikwambie unafaa. Can I start giving you, badala ya kuambia how to, let me teach you how to become a boss. Nisikupatie hacks za ku hey, make it to the top. Mbona nisikupee how to become a boss?
Wiz, nataka uget point yangu. So the result is to be a boss. Siko umeniget. Ni pia ni example.
The result is mind yako ikuwe free, wenye naweza amka asubuhi nikimake mistake, nijue ni make mistake leo, kesho nitaamka nijue siwezi rudia the same mistake than having nikuwe na mind yangu nikuwe najua niko limited ati nikimake mistake nitakuwa punished. Unaona? Yeah, unaona hiyo part ya nikiang chill, chill bro, chill.
is
Chance ni yangu ama ni yako?
nilikuwa ni
Chill.
Nimeanza kukupoteza.
kusupport.
Unaona hiyo part ya leo morning nimeamka, mzazi ashaniambia mapema nisikupate kwa Damos, nisikupate mahali fulani, nisikupate mahali fulani. Instead ya allow wewe make your mistake first, ndio next time u correct that mistake. Unaniget?
Naweza kuongezea kitu hapo?
Sikuget, but acha yangu
Unaniget?
As in, hii kitu unasema ati ujue good, umesemaje?
onge.
Nataka uirudie.
Yeah, yangu na support nini?
As in usifanye mistake, ujue ni mistake.
Ufanye mistake ndio next time ujue ni mistake kuangusha Dhamos.
So unajua, I think hii kitu ijakuja from the white people. Hii kitu imekuwa from the Bible, from ancient, from Yesu akikuja, from creation.
Nini? Nini?
Like Uliambiwa there's a difference between good and bad.
Kiasi kiasi kiasi, nini hiyo, nini hiyo, nini nini hiyo?
Si kwani naelezea?
Si ndio yeye anaelezea nini?
Nini hiyo?
Endelea Andrew. Hizo atakacha hapo.
During creation, there was ile mistake ilifanyika, then ukasikia human can know good from bad, good from bad, good, rudia,
Wewe ni mtoto, acha kuniambia ni ule wale walikuwa God created man and woman. So wewe umezaa mtoi.
good from bad.
So system bro, utaniambia good from bad a pikin mtoto mdogo. Tell me that. Can you start explaining from there?
Hebu ngoja. Ya ngoja hata mimi niongee. Acha niseme kitu moja.
Hata sijaongea.
Wewe hujaongea juu hutaki kuongea.
Mpea wenge.
Umerealize unakwama. Tumekupatia time yako ko. Good from bad. Repeat after me. Hiyo class ya nini
Sisi
Good from bad.
imeisha.
I'm repeating
Ngoja hiyo class imeisha. Wewe ngoja. Ngoja kwanza. Mimi nasema hivi.
Aha.
Listen. Wakati wa Daniel, Meshach, Abednego and whatever. Wakati watu walichukuliwanga wakapelekwa exile, kulichaguliwanga the finest young men ambao walikuwa wanakaa ni kama wako na akili ya kushika vitu. Ndio wakachukuliwa wakafundishwa. Among them was Daniel na hiyo mbogi yake. Hiyo knowledge tu ya hawakufundishwa. Hawakufundishangwa vitu practical. Wakafundishwa mpaka lugha ya Babylon and all that. That knowledge was so helpful kuwafungua akili. Hakuna kitu mbaya kama, listen Wiz.
Don't you see that is practical?
Ngoja Wiz, na wewe nataka usikize.
Continue bro, nimesema kitu nusu, acha kunini.
Pole iko vita basi.
Ni nini?
Listen Wiz. Kuna point ulisema ati unajua hiyo knowledge hata tulikuwa nayo juu tulikuwa na royalty before hata wazungu wakuja, hata kama wangekuja tungekuwa na hiyo akili. There is one thing having a mind and there's another thing using that mind, ama mtu kukusaidia kutumia hiyo akili. Lazima niangalie Wiz nijue wazungu wakikuja Afrika walijua tuko na akili, but there are so many things tulikuwa tumelalishia akili zetu hazikuwa zinafanya kazi. Haufundishwi ya kwamba akili ni mzuri ukiitumia. That is why we read books. Kuna kitabu unasoma sio because naongelea books za wacha shule, wacha za system. Books kama novels
novels.
Zenye Mlami ameandika leta, si ndio?
nini vitu kama hizo. Sawa, hata yeye ndiye ameandika. But ukisoma IQ yako, grasping power, knowledge inaongezeka vibaya sana in a way that unafika point ambayo mtu ambaye hajasoma hiyo kitabu, wewe hujafundishwa ati hujaambiwa practical kuja lima shamba, ulisoma kitabu actually yenye hata haihusiani na shamba, but the fact that IQ yako inaenda ikifunguka because the brain when it's being used ama inapampiwa knowledge, ndio unaendelea kuchanuka. Hiyo kitu inakuwa helpful kwa maisha yako. That is why tumekaa hapa, we can articulate these issues hivi. Kuna mtu ambaye hakuenda shule, ako Kisii, alikataanga shule akiwa class 2. Hiyo 844 aliikataa. Huyo mtu hata ukae na yeye chini tu uanze kumwambia unajua kitu haelewi, mtapigana vita vibaya sana. So listen and listen carefully. Education system ambayo wazungu walileta, ulisema tulikuwa na minerals. Imagine niishi kwa hii nyumba, hii nyumba hapa chini iko na gold na sijui. Alafu wewe utoke nje ukuje unajua niko na gold hapa, unidanganye na kitu ama uniambie cheki Kefa, shika hii soda, unachimba hapa, unachukua gold. Ifike mahali ni realize, Wiz ananipatia soda na ni gold iko hapa kwangu. In a way, even if it's not direct, hata kama ni indirectly, bado wewe mwenye umekuja umenichanua mimi. If Africa was not colonized, kuna vitu hatungewahi jua. Tungeshinda tukilinda ng'ombe, tungeshinda tukiwahi, na kama tungezijua, no, na kama tungezijua, tungejua later on, si saa hii.
Continue, continue bro.
Story ya sisi kujua there is gold huku chini, story ya sisi kujua there is diamonds and other minerals ambayo Africa iko nayo na oil na hizo vitu zote ni because system ilikujanga wakatuletea, wakifikiria wacha tuwajifanye tunawaweka class, alafu sisi labda tu ama tuwafundishe design ya kuhandle hiyo oil, alafu sisi tunaitoa tunasema ni yetu, wao wanawaka. In that kutuchanua, tukachanuka excess kuliko venye walikuwa wanafikiria. And we were like, wait, so tuko na oil yetu, so tuko na diamonds, so tuko na nini, tukachanuka. So listen, I am sure hii world bila hii knowledge ambayo tunapampiwa nayo from whoever, hata kama ni wazungu, hata kama ni wa Chinese, sahi tungekuwa nyuma vibaya sana. Sahi hata tungejua ndege ni nini.
Watu hata wakisema, "Oh, mtu wa kwanza kutengeneza ndege alikuwa sijui the Wright Brothers," sisi tungekuja kujua ndege after tumeletewa moto. Tulikuwa tunapiga hivi mawe inawaka. Hiyo moto tungekuja kuijua kama tungewahi jua, tungeijua after. You need someone. Hata wewe sahi you needed a teacher. Hata kama huyu mwalimu anakufundisha na wivu akisema, "I hope Wiz atakuwa pilot anishinde mimi mwalimu," bado atakuwa amekuchanua. We always need someone from the outside, whether ako na good intentions or bad intentions, kutuchanua sisi.
No. You know, nita disagree na vizuri sana.
You need to agree with this because Wiz, wacha nikwambie.
No. Sorry, sorry, continue. No, me I disagree.
Acha nikwambie. Wiz, wacha nikwambie.
Continue. Me I disagree.
It's okay, it's okay, it's okay.
You continue. Very nice.
Wacha nikwambie.
Continue.
Like right now, ile system ilikuwa 844. From that kuna some benefits. As in right now Kenya ni how many companies zina manufacture vitu? There are many.
Black or white? Black or white?
Black.
Black or white as in?
Black or white?
As in?
A white
Bro, kuna black.
Oh.
man has invested in African country.
No, listen, listen, Wiz.
Bro, do you have internet to search?
Yeah, we can search.
Sisi tunaweza search tu, tuna search tutapata jina mingi za Kilami na Kihindi zenye ziko huku kwa soil ya Africa.
Like Wiz, wacha nikuulize. Like juzi kuna piece ya banana ni leaves ama nini hizo.
Yeah, maganda ya ndizi.
So hiyo pia ni mzungu alinini?
Bro, tumeongelea company wise, si ndio?
No, kwani hiyo si
Na
Hiyo ni kampuni.
hiyo ni nini?
mi am talking, mimi nakwambia, naweza kuambia a lot of companies.
Hiyo ni manufacturing.
Wachana na hiyo. Sawa? Bro, wachana na hiyo.
Tuachane na hiyo. Kwa nini tuache?
Let's talk about saa hizi. Unaweza pata almost 100 companies in Kenya zenye ziko owned na white na foreigners. Sawa, huyo ni black amekuja. Saizi mi I understand kuna black wana come up na vitu. But bro, as it come na hazijai amount to whatever mlami alikam now.
Exactly.
Wiz, ngoja swali moja, swali moja.
Not get.
Wiz, do you believe bila 844 bado hawa blacks wana manufacture vitu wangekuwa already sahi na hiyo ability ya kumanufacture hizo vitu?
Not get. Tungekuwa tushajua tungejua ku create wealth mapema.
Wiz, ungejua.
Unajua, unaona mbona saizi nasema hivyo? Juu angalia, una clear note. Msee ameanza company saizi, a black man, akona miaka ngapi? 50 plus. Mlami alikuwa anakuja huko ako 20s ama ako nini, unapata hadi sasa ukienda ukiangalia any company ya mnini, unapata ni mtoi mdogo. Unaona ako 90s, ako 30s. I get that is Suraj. She that is nani and own this company. Sirinji hii ina deal na papers, karatasi. Mse ana own your business. Ameko for that business na, nini legacy yake ka run hivi. Una get?
The biggest issue uko nayo, Wiz, kidogo tu moja.
Una get?
Statement moja. The biggest issue uko nayo, nimerealize, is not benefit ama non-benefits of 844 system. The biggest issue uko nayo, comparison. You are comparing us to wazungu. No, dakika moja.
The biggest
Compare Kenya ambayo ilikuwa colonized to Swaziland ambayo sahii bado king anachagua virgins wakiwa wamesimama matiti wazi. No, it was not, Swaziland was not colonized.
I don't care.
Compare Kenya to Swaziland and then know the difference.
Ona. Uno, do you know, do you know, do you know?
Alafu wewe stop comparing us to wazungu because
Mimi sijicompare to wazungu, mi na compare to the people that wenye wako kwa hii soil. Bro, sicompare kwa sijachukua mlami kutoka States, ako na company States, nikamleta huku.
si ni mlami.
Ni mlami mwenye ako kwa hii soil.
Wiz,
Sawa. Soil yenye sisi ndio tulikuwa tunafaa tuna cultivate, sawa. Mi sina issue na anything education. That's what niliwaambia for a start. Nilisema system venye umse mlami alikam na clear intention. But later on intentions zikaanza kuchange. Una get?
Wiz, swali tu moja.
Continue.
One question. If E844 hiyo system like haikupump knowledge into you, Like kuna watu sahii place wako wanavanga skin. Unaona skin like wapi hapo ni kama ujui.
Wapi hapo? Wapi hapo? Nisaidie, nisaidie bro, nisaidie knowledge.
Hii dunia ina place, nimekwambia Swaziland.
Swaziland.
Kuna wasee
Yeah.
Continue.
Na nikakwambia hadi wanasimama mbele ya nini
wanafunga, kuna
Bro,
na matiti nje.
not hata usiende outside
bro, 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 sio mimi. Wewe continue.
Yeah.
Unye semeni.
huku Kenya kuna watu hawavai viatu like
By the way, hata huku Kenya northeastern. Northeastern.
Nani hapo?
si eti hiyo ni culture yao, ni tabu,
Northeastern wale wako.
Na tulikuwa colonized kama Kenya ama kama Nairobi?
like they carry it that way. Umeona? Wiz, hiyo ni shida yako.
Acha Young aongee. Acha Young aongee.
Kuna msee bado anaishi kwa manyata na kuna wewe unaishi kwa goro. Umeona? Hiyo ni akili yenye sisi bisingekuletea, Ni akili umesoma kwa 844.
Can I say something? Na that's why mimi ndio mjui mbona nilikuwa na beg to differ.
Ngoja.
Nilikuwa naambia hivi. Cheki. Na that's why nilisema hii nilienda hapo unaniaka niuliza sasa kitu inafaa ifanye ni nini?
If this system was good enough, sawa? If this system was good enough as you think it is, sawa?
It was during that time.
Poa poa, if this system iko good enough,
Ngoja ngoja yangu. Ati poa. Yeah, Wiz amemwambia poa poa.
Kwa hiyo time it was the best.
unaona, as you think it is, unaget? Na ingekuwa hivyo, ingekuwa iko like at the end of it all inakuteach how to create resource, ikuteach yani at the end sawa, tusome theory, unaget? Tusome theory, but cheki, nisitoke shule na algebra na calculus na nini, but nikitoka huku nje siwezi apply hiyo calculus kwa hesabu, kwa nini, nini, kugenerate wealth, unaget?
Wiz, achana na algebra na calculus.
Unaona hiyo the same thing.
Wiz, kuna kitu ingine ya shule yenye haijakusaidia kwa maisha?
Acha ni continue. Kitu gani imenisaidia kwa maisha?
Yenye imekusaidia kwa subject zote, angalia, kuwa even, be even.
English na Kiswahili na kuplus na kuminus.
Aha. So that's okay.
Unaget? Hiyo ni English and Kiswahili.
That's a good thing.
That's why nisema mi siko against anything, but the system iko hiyo yenyewe tuko tu fucked up yenyewe. Unaget? Na mlami alijua, let me bring this system juu nikibring hii system nikiwa nimeiweka kwa hii book. Unaget? Huu jamaa atafungua this book. Unaget? So kuna vitu zenyewe haizi close book aiseme mbona nisikuwe curious sana ni nini. That's why tukaambiwa the curiosity killed the cat. Unaona, like unaona, apart, away from closing this book, hii book kwenye hii education system ilituletea huwezi hata close.
Acha niseme kitu moja.
Unaona?
Acha niseme kitu moja. Young, na wewe leo umeongea less, but sawa, tutakupatia time yako. Acha niseme kitu moja. Knowledge in whatever manner it comes is power. Knowledge in whatever manner it comes ni power. Ngoja ngoja Wiz, ngoja Wiz, ngoja Wiz.
Very nice, very nice. Even if it is spoken ni power.
Listen. Unajua mbona niliuliza Wiz end game ni gani? Nini inafanya tunaanza ku explain, kuona kama maybe education system ilikuwa poa ama mbaya? End game ni gani? Nini inafanya tuna prove tuko like tuko hapa kwa sababu hii system ilikuwa hivi, ama hatuko mahali tunafaa kuwa kwa sababu hii system ilikuwa hivi? Ni juu most people wana vary kwa life ama wana decide life kulingana na wealth. Umesikiza? Ngoja kidogo Wiz.
Ah, bro, mi naion, mi sina shida na wewe.
Shikilia. Oh, sawa. Utaijibu.
We kama uko na wealth ni sawa.
Cram hiyo.
Continue.
Most people wana decide life kama sijui nilisaidika ama sikusaidika based on wealth mahali wako, kama wako nayo ama hawana. And that's why I said unaweza chukua wealth uweke kwa mtu mjinga mwenye hakuwahi soma kitabu, hakuwahi soma kitabu yote, na aipige vibaya, atumie kwa wasichana ama aende afanye sijui nini, na hiyo wealth ishe. Na unaweza chukua mtu ambaye hakuwa na wealth, hakuwa na kitu yote, na ukuje umsomeshe hii knowledge ambayo Wiz anasema tu ni theory. Actually mi niko kwa theory. Upatie tu mtu theory, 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 afike mahali juu nilisema the more unasoma vitu, the more no akili inatumika, the more it expands, the more IQ yako.
How many years will you IQ grow now?
Do you know mbona kwa miaka?
How many years will you create wealth?
Let me ngoja, acha nijibu ya miaka alafu ongee. Education system yetu hii yenye wazungu walituletea ilikuwa designed kukuweka usome until you are an adult. And when you are an adult, which is miaka yao ni 18, now that is when unaachiliwa, uko like umeshamaliza shule. It's like ushaona ni kama nimekuja nikwambia nilindie mtoto, uko like sawa, mtoto juu namlinda mpaka afike 18, wacha nimuendelee kumpanua akili, siku atafika 18 na kumwachilia. So kuanzia uzaliwe, ndio maana education system imewekwa, sijui uingie na miaka 7 umalize class 8 na miaka sijui 13, uende form 4 na 14 umalize form 4 na 18. Ndio sasa ukimaliza form 4 ndio sasa uko hapo nje like at least akili yako imefunguka kuliko venye ilikuwa. Now do this and you are an adult, you can make decisions.
Wauto uko sure?
Simple.
Cheki bro. Very a fresh mind. Mtu mdogo mind yake you grasp a lot. You grasp a lot sana kuliko wewe uko mpigi, si ndio?
Ndio maana anafundishwa.
Tulia bro, you grasp a lot. Sema yes, you grasp a lot, si ndio?
Yes, yes, yes in capital letters.
Boom, nishaku teach. Nishaku teach hii kitu ikianguka hapa na kupiga. Bro, ushaibeba buda. Hata umalize 844. This thing still rings. Sawa? That's unajua ndio sasa nilikuwa nasema, unajua sisi to create ita, sio easy for us to create our own health wealth. Sisi wenyewe sio easy. Juu natoka ngapo nje na fear.
It's not everything about wealth.
Relax bro, relax.
Wiz, you are basing everything on wealth. Trust me.
Yeah, cheki cheki. Can I speak up?
But sawa, eh?
Point zako si ni sawa? Yako ni wewe hutaki wealth, kuna mwingine anataka wealth. Sawa?
Sijasema staki.
Spoken.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Sawa.
Can I speak up? Sawa.
Sawa.
Anything you want to create, bro. Let's say me, okay, let me say anything you want to create, bro.
Anything you want to create and anything you want to nini, ukitaka tuseme tu anything you want to create. Sawa? Lazima u start na una mistake, sawa? Lazima ukuwe na fall ndio ujue next time nafaa ni watch your pot nisiingie kwa the same pot. That's what I'm trying to say. Unaona? So acha useme ati na based on wealth. Lazima ukuwe unaona? So nishakufunza lazima ukuwe nishakuwekea hiyo ukiangusha kitu na kupiga. Hiyo nini nimekuzia? Si nishakuzia woga?
Uoga tu.
Straight up nishakuzia woga, si ndio? Unakam kwa life, unaona vitu, unaona wasee wakisonga wengine, kuna ule mwenye yes umeongelea class ya life yenye hao walikuwa born to wealth ama nini. Umeona sehemu mwingine aki make moves differently, unashindwa nikimake hiyo moves mimi si yeye. Una get? Mimi si kama yeye. The fear bado ina rise. Una get? You are on your 50s, sawa, nimeanza kusoma books. Niko na books, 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 bro. Niko 40, 50 ndio naamua I'm almost going to be naamua niko karibu kurest ndio naamua basi acha nijaribu, nilikuwa na shamba ocha, acha nijaribu kupanda mahindi nikuwa na export. Sawa?
Wiz, wakati simu inaanguka, nimekuzia uoga, ikianguka nitakupiga. Na nikikuita kando, nikukalishe chini na theory. These are the parts of a phone. Iko na screen ambayo is very very very, inaitwaje? Very vulnerable, sijui whatever. Iko na nini ndani ambayo battery ambayo ikianguka chini inaweza anguka. Iko na nini? Iko na nini? Ni wapi nitakuwa nimekusaidia? Kati ya hiyo venye nimekufundisha hivi ama hiyo ikianguka nakupiga.
Iangushe. Iangushe. For me, that's why me I'm speaking for me. Iangushe. Unajua mbona Kefa? Iangushe ipasuke. Sawa? Si okay, si mi useme ni yangu, sawa? Ianguke ipasuke. Nitajua ku watch over next time. Sawa sawa? Juu ishaanguka.
Imagine hiyo analogy tuitumie kwa unataka kuendesha ndege?
Unajua?
Endesha. Angusha watu kwanza, alafu utajua.
Hakuna. That's why
Kwa gari unataka kujua gari?
Na
Hakuna theory.
that's why that's why
Ushaienda driving school, driving school iko na theory. Chukua gari, enda anguka.
that's why that's why unaona, that's why na use simple na use as simple a thing.
mmejiuliza with
Okay, ukitumia simu utajua ndege. Usiache kuruka huko wakati tuko tunaanza na simple. Tuanze ground, sawa?
Ukiangusha simu utajua kuendesha ndege.
Unaona, cheki, nimeangusha simu.
Yeah.
Sawa, nimeangusha simu. Hata kama nilikuwa nikuwe pilot.
achana na hii simu,
Hata kama nilikuwa hata kama ilikuwa nikuwe pilot, nitajua, una get?
utaiangusha ukweli. Wiz, wacha niongee, nimenyamaza sana.
Nitajua kuna kitu fulani nifanye ndio nini.
Sawa sawa, Wiz, Wiz,
Juu nimesha learn from a mistake.
Wacha Yanga aongee.
Wiz, Wiz.
Unajua? Na sio kila mtu anafaa kuwe pilot.
Number one, number one.
You get?
Kitambo ukuje kujua hii ni simu, lazima kuna theory somewhere inakuonyesha hii ni simu. Wiz, wacha kucheka na ni fact.
Ah ah. Yang, endelea.
Like
Na Yang nilikwambia unajikatiza juu ya endelea regardless.
hii simu huwezi jua ni simu if not ni knowledge yenye ulipewa kwa theory, then ukakuja kuambiwa now this is the phone.
We continue. Sauti, sauti bro. Sauti, sauti.
Ngoja, bado inasikika.
Weka voice chini bro. Ni nacheza cha nini wewe? Unajua nimerealize tunajazisha si voice.
Like mimi I can break down like hii 844 system ni theory part mpaka 84 84, 8 years na 4 years. Hiyo ni part of theory. Wacha nikujaze akili, then now I bring up to you a practical. Like I'm trying to tell you this, like hii ni knowledge nakupea, nakwambia in this life kuna kitu inaitwa woofer. Sasa ukimaliza hii 8, hiyo ni primary, 4 secondary, then inaenda ikiadvance mpaka ufike kwa university.
Continue, continue, my guy.
Ngoja Wiz, ni venye ina take ages to come, Like ukifika high education like university ndio utaanza kuambiwa hapo ndio kuna kitu inaitwa specialization, special inaitwa specialization ina come in.
Continue. What ages? How many ages?
Like unaanza kuuliza, by the way, what can Kefa do, what can me get? Sasa ndio we use that, like Kefa anaweza tengeneza woofer, unaona? Lakini basically akona all the knowledge he wants, unaona? Sasa pale ndio anaenda ambiwe now ndio hii woofer inatengenezwa hivi na hivi, in case iharibike, are you able kutengeneza hiyo woofer after kuambiwa hivyo? Ama unaletewa sasa, unaambiwa, "Wiz, ndio hii woofer inatengenezwa hivi, inatengenezwa." Na maybe wewe akili yako ilikuwa iko, mimi nataka kuunda tu gari, get? Kuna place knowledge inakusaidia, inakupanua akili, like mpaka unasema, "Eh, yenyewe mimi napenda TV."
Kuna mtu anapenda simu, kuna mtu anapenda, unaona hiyo ni theory, lazima upite, lazima gold ipite kwa moto ndo ikuwe gold.
System. That's why I told you. That's why I told you mi siko against education system. Unajua education system ya America inachezeaje? Unaona sasa venye yetu ni 844.
Yetu si 844.
Venye ilikuwa yetu ilikuwa 844. Mlami aleta Mlami aleta 844.
Na unajua pia walisoma 844. Usisahau hiyo.
Mlami alichosoma, Mlami hajasoma 844.
Alisoma 844.
It's the other way round.
Alisoma 844.
Unajua it's the other way round. Ni less ni less ya ilianza in Britain.
844 started in Britain. Exactly.
Sawa?
Well, lazima you go through it.
Get this, bro. Bro, kuna ni umeanzisha dance move, sawa? Tuna dance watu wawili, alafu sasa inakuwa placed kwa YouTube, wasi wengine waanze kudance.
Ehe.
Sawa? Sasa ikisha dansiwa hapo, sisi tukianza kula new moves, hao watu wengine watakuwa na dance hiyo move. Sawa sawa? So inamaanisha that's why tuko like 20, wako 21st, wako 31st century, sisi tuko 21st century. Inamaanisha nini? Hiyo 844 system ilikuwa na decade yake, si ndio?
Exactly.
Ikaisha, sawa? So right now wako na system yenyewe theory ni less, practical ni mingi. Mbona nasema hivyo? Saizi ukiangalia any institution ya China, ya shule education system ya China, unapata theory iko taught in schools lesser than practical.
Wiz.
Sawa? Mtoi
Sawa. Aviation.
amepelekwa amefundishwa ndege. Sasa niliwaambia mi siko against education system. Siko against any education system. But niko against the way ilikuwa articulated huku. Unaona? The way iko articulated huku. Whereby au wali create for that hiyo decade moja, hiyo 10 years, wali create something wakairusha huku. Sawa? Wali practice, wakaona hii itakuwa poa, hii itakuwa poa.
Haitusaidii.
Anything that Mlami ali create ile alikuwa anajua itakuwa poa kufungia wase fulani. Alafu au wanabaki na their own system. Unaona? Mlami alikuwa na practice ndio alete system huko, alikuwa na practice, anaona how can it help us. Unaona? Anaona hii ita to help us. Juu tunataka ku take over somewhere else, tunataka ku take over nini ingine. Let us go with this system, let us give them this system. Sawa? Wali bring it. That's why nisema kulikuwa na missionaries. Missionaries will come with good intention. Then wakaanza kwa more wenye walianza kudiscover kuna resources mahali, wakaanza come come come. Saa hapo walikuwa wanaona so Mlami Mwafrika aliona tuna creatiwa jobs, anaona iko sawa. Una get at the end of it all sinapata pay. But Mlami alikuwa anaona nikitumia siwezi chukua, tuwezi kuja ma white 12 hapa, watu wakuja wawaka hapa. Sawa? Sisi hatuwezi jitreat hivyo. Si kuna huyu black man. Huyu mwenye sisi ndio tunamteach. So acha tu pia tumuoneshe unaweza kuwa employed. Una get? So they proceeded on. Later on system yao after hiyo decade of walini let system yao ili change, whereby wakati sisi tunasoma 844, yao ili change ikakuwa theory ikakuwa ndogo. Wanachezeanga sijui 3 something. Una get? Theory yao ilikuwa ndogo. Little theory, more practical, more practical. Unapata mtoto wa CBC system, bado hiyo system alikuja akapata wakati sisi hawa wanafunzwa unaweza tengeneza nini, tutengeneze nini, math na nini na nini. Generation into how many years? 20 years after how, after wow, si ndio? After the whole colonization and stuff, na hiyo system yao imewakia huku. Then wanakuja watoto wao na saizi watoto wao wana learn skills kwa nini shule hiyo hii inaitwaje, hii skills yenye iko hapa saizi imeintroduciwa kwa our generation yenye na come, sio hata kwa forefathers. Unaona hii generation ina come, hizo skills zenye ilikuwa introduce sio kwao, hapa kwao walikuwa walishaanza kuzisoma way way back, unaona, after the system was brought. So me, I'm not against these people, I'm not against any white, I'm not against any person, but I'm against the system they brought, unaona.
So what are you against?
So umesema you are not against 844.
Okay, unajua mbona? Sikia, the system they brought, why, mbona juu the system yenye they brought here iko more theory, less practical, sawa? Na I wish ingekuwa theory, less theory na more practical, whereby at the end of it all, at the end of it all unaweza kaa chini ubaki wewe mwenyewe ukijua mi ndio nilifumble.
Wiz. Nataka nikuulize. It's okay, Wiz.
Unaget?
Wizi. Unaona kwa nini theory must be there? Hmm?
Theory is there.
Mingi, mingi. Mimi hata nasema mingi.
Lazima must be there because utaletewa something like, utaletewa nini?
Mingi, like sema mingi.
Nitumie nini? Utaletewa something kama hii. Unaona? Haujui hii ni nini? Unaona? Sasa huyu mtu anakufundisha, in fact utampea kazi ngumu. Like ataanza kukwambia hii part, hii inaitwa hivi, hii inaitwa hivi, ukiunganisha hii umeget. Yani hiyo ni kazi mingi in which hii theory imekusaidia. Kuna kitu in life inaitwa padlock.
Bro, bro,
Padlock
Hebu ngoja, hebu ya ngoja, Wiz, ngoja utajibu.
bro, bro, mina kiasi, mina acha niwaambie kitu moja. Let me before uendelee. Mimi si saizi sawa niko hapa, okay? So few days ama few weeks back nilienda kwa kichwa kufunzwa kuchoma nini. Unajua mbona nasema hivyo? Unajua mbona nilienda nilifunzwa kuchoma simu charging? Unajua how did I know kuchoma nini? Na kuna vitu zenye siku learn juu nilikuwa naambi nilipewa motherboard moja.
ulifundishwa
You get? Motherboard moja nikaambiwa shika hiyo motherboard, shika solder gun. Si unaonanga si unajua venye mimi hushika. That is practical. Si unajua venye mimi hushika, nimeona akishika. Si ati sikuona akishika. I was using my eyes kuona. Sawa? Si unaonanga venye mi upin meno zake zinafaa charging system inafaa ichome zikiwa zimeangalia chini ndio uweze kuingiza cable, si ndio? Si umeweka direct venye inafaa iwekwe. Then solder, put a solder on your nini, start working on that point. You get? Na since then nimejua kuchoma. Sawa? So imagine kichwa angekuja na book saba hapo hivyo niambie kuna nini? But there's a difference.
Kidogo, haya sasa nimekusikia, hebu maliza niongee.
There's a difference between having seeing diagrams na kuna difference ya kusoma line. Nimesoma how to put together a phone. So na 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 you get?
Sawa Wiz. Can I say something? Can I say something? Ngoja Young, Young, tulia.
You get?
Na mtulie by the boom, breathe in. Wiz, unajua naona mpaka unajua Wiz anatetemeka.
Tukimalizia, tukimalizia, tukimalizia. Tukimalizia.
Like can I feel na naelewa, but ni sawa. Kuna hiyo zeal. Acha niseme kitu moja.
unaifeel
Acha niseme kitu moja. Nilisema na nitasema tena. Ukipatiwa kitu yoyote at the wrong time, utaharibu. Wiz ambaye ako na hii miaka ako nayo saa hii, akaitwa akaambiwa ndio hii motherboard, ndio hii nini, choma. That was a practical thing. Very good. Saa hii Wiz ako na miaka yenye anaweza angalia aseme, "Okay, this is what I want as at now. Sina kazi, sitaki kazi ya kufanya kitu fulani, nataka hii, so nifundishe hii." Ukichukua mtoto akiwa na miaka zake 10 ama 15 years ama 14 hapo mahali, umwambie ndio hii simu, kuja motherboard, shika choma. Huyu mtoto akuja kufika 18 years, wakati amejijua akili, akwambie, "Bana, mimi sikuwa nataka kutengeneza simu. Mimi nilikuwa nataka kuwa pilot. Ungenileta kwa ndege uniambie ndio hii ndege." So we have to know huyu mtoto anataka yeye according to yeye after akili yake imechanuka. And that's why I said, hata Young alisema there is a theory part. Hiyo part unasema ati saa si lazima angekuja kuonyesha theory ndio akwambie shikanisha. Hiyo theory ilikuwa inafaa kufundishwa before mtu afike 18 ndio ajue siku nitafika 18 nitachagua sasa practical ya nini exactly. Ndio maana Young alikwambia tukienda university ndio sasa unaambua wale wenye walikuwa wanafanya physics, kwa physics walisoma kuna kitu inaitwa simu.
ni gani nataka.
I am sure mi sikufanya physics, but I'm sure si atakaa sio simu, electronics fulani fulani zilifundishwa kwa physics but as theory form. So wakati mtu alifika 18 na akasema enyewe nataka kujua kushikanisha simu, akaenda campus. Campus sasa si yeye ni mtu mkubwa amedecide enyewe nataka ukweli kushikanisha simu. Sasa akasema nifundisheni kushikanisha simu, akafundishwa practical kwa campus. So me I'm saying this, it is inakaa ni kama it is good theory kuwa kidogo venye umesema ya China sijui wapi, ufundishwe hata mtoto ako na miaka 7 aanze kufundishwa kutengeneza gari. Sisi hiyo ndo tunaangalianga because ata build wealth. But do you ever ask yourself, huyu mtoto akifika 18 kama atakuja kusema mimi bado mlinilazimishianga kujua kutengeneza gari, mimi sikuwa nataka kutengeneza gari. Huyo mtoto kama atasimama aseme mimi by then nilikuwa nataka kuwa musician. So it is so hard to know judgment ya mtoto ambaye hajafika 18 years chenye anataka. Mtoto anaweza kudanganya aseme, hey, mimi like si kudanganya, anaweza feel tu mimi nataka kushikanishanga magasi. Akiwa na miaka 7, useme mtoto wangu ako na interest ya kushikanisha gas. Uanze kumshikanisha gas na ni ukweli ashikanishe vizuri juu ushamfundisha practical. But huyo mtoto akifika 18 years akili ifunguke, a realize asha make mpaka wealth.
Asha make wealth. It's a good system, imekuwa successful. But ako hapo sasa, ako 18 years ana realize, by the way, mimi sikuwa natakanga gas. Mimi nilikuwa nataka kuwa footballer. So there are some things we have to wait until akili yako iko mature enough. And for this system that means 18 years. Na 18 years is when unamaliza nini? Form 4. So ukimaliza form 4 na hiyo theory yote ambayo umepatiwa ya kila subject, sasa ndio unakaa una decide. That is why campus iko na subject gani ulipita ama subject.
Where am I based?
Ndio tunajua sasa huyu mtoto tukimpeleka campus atasema mimi mwenyewe sasa nilikuwa nataka kuwa pilot. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuwa. So huyo mtu sahii ako old enough 18 years ya kujua sahii nahitaji practical, I don't need any more theory. But kuanzia mtoto akiwa kutoka mahali alikuwa mpaka afike 18, it is so hard to think that you know what that child wants just because hiyo kitu italeta wealth. Because mtoto hata anaweza fundishwa Wahindi ni madaktari, true or false? Muhindi ni mtoto anachukuliwa. Actually nilisikianga there's even a system. Kuna Wahindi fulani ni kama pia hierarchy. Kuna Muhindi tu wewe ukizaliwa kwa familia yetu, ushaona mtoto mzazi aje kwambia mimi nilikuwa nataka kuwa daktari, sasa wewe ng'ang'ana usome ukuwe daktari. Those things na ukianza kuwa mdogo mzazi anaanza kufundisha biology peke yake bwana na chemistry. Na ukweli unakuwa daktari at the age of 15. At the age of 18 wewe ni surgeon bwana na unatengeneza pesa. But then you realize, hai, hii ni yangu ama ni ya mzazi.
Uko field. Exactly.
That is why theory is very important until mtoto afike 18 akaa akijua actually. Alafu listen, I don't know why we are saying those people tuna wacha tu nitumie hii jina hata kama hamtaki tuitumie. I don't know why we are comparing the fact that hii education system yetu haijatoa more results kuliko ya wale, na the same issue ni about finances kutembea. It's never even about education system. Listen, mtu wako America anafanya kazi ya taxi, analipwa pesa yenye mtu wako Kenya anafanya kazi ya daktari. It's about, imagine kama Kenya na hii system tu yetu yenye wazungu walituletea, tungekuwa wealth inatembea enough ya kwamba wewe ukiwa ni mtu wa kutengeneza redio unapata 30,000 kwa mwezi ama 50,000 kwa mwezi. Wewe ukiwa ni mtu wa kufanya kitu fulani, kitu tu ya ufala, something very stupid, very minor, pesa ina, it's money that inafaa iscirculate kwa economy. It's never even about sijui system nini. Ndio maana unaona mtu anatoka Kenya anaenda anakuwa mboch majuu. Juu anaenda mboch majuu apate hiyo pesa. So ye akishatengeneza wealth all of 844 ni sawa.
Ametoka kwa system ya huku 844. That's nice.
Ameenda majuu akakuwa mboch. Ye akiwa mboch Kenya hawezi tengeneza hiyo pesa. Imagine kama hiyo pesa anatengeneza majuu na hii system bado 844, anaweza itengeneza the same same money akiwa mboch Kenya.
It's all about character.
Huyu msee anaweza enda majuu kweli?
Kenya.
Unaona umse unaona angekuwa mbocha hapa kama angekuwa na ideology ya kucreate biz, ange start up a mboch business.
Last but not least, ya mwisho Wiz Young.
Timboch.
Kuna mama fua bro hapa, mama fua.
Naongea tu ya mwisho. Mimi naongea ya mwisho, mtaongea.
Unaget?
Last but not least, I want you guys to know something. We will never ever be equal. Lazima kutakuwa na boss, supervisor, worker, tuanzi. Lazima system ya dunia, it's not about system. Ngoja ngoja, system ya the way the world is designed ya dunia, not system ya education ya wazungu.
Thank you for putting system. Thank you for putting system. Inaanza it begins from a system.
Wiz, ngoja nimalize. Ah, zi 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 zi
It begins from a system. A system is a
No.
Wiz,
cycle.
It is never from the system.
cycle ya dunia sio ya wazungu, sio ya wazungu, ya dunia.
A system is a cycle. Mzungu alisema kutakuwa na boss na nini?
Listen, young, from what, not about wazungu, from when Abraham alikuwa na slaves.
Yes, a cycle was made. A cycle was made. So mimi nita disagree na nyi kama 100 times.
Ukweli si Abraham alikuwa na slaves?
Unaona?
System ya dunia sio ya wazungu, ya dunia iko made that hatuwezi fanana. Kama niko na gari, kuna mtu yeye atakuwa made kuosha gari yangu.
Hata tarmac.
Kama niko na ndege, kuna mtu yeye atakuwa made kuabiria ndege yangu business class, na kuna mwenye hawezi afford business class. Kuna mwenye atakuwa anakaa sijui wapi, hata hawezi afford regular.
Hata regular.
System ya dunia sio ya wazungu, sio ya wa Chinese, sio ya Asians, sio ya Wahindi, sio ya Waafrika. System ya dunia iko designed that there will and there must be hierarchy in life. Mimi naweza sema nini yangu tu advice natoa, let us stop looking at loopholes kwa education system yetu to help us feel bad ama good ama justified from where we are ama from where someone else is, na tujue ya kwamba Juu hii dunia lazima kuna mtu atakuwa boss na mwingine worker. Lazima kuna mtu atakuwa musician na mwingine anamuunganisha mic. Lazima kuna mtu atakuwa producer na msanii. Lazima kuna mtu atakuwa ananifagilia compound yangu if I have a mansion. We pray that that guy aniweke kwa hiyo system, kwa hiyo food chain, nikuwe huku juu. With or without looking at any system and blaming anyone and anything that walks around. Hata babangu akwe ndiye alikuwa ananichapa sijui nini, I don't care about him. I am where I am because the guy up here decided I will be here. Hata ningesoma aje, hata singewahi kuwa pilot kama huyu jamaa huku juu angesema wewe utakuja kuoshea mtu ndege. So according to me, let us stop pointing fingers at our education system and anything else, ama mzungu, ama muhindi, ama Mbritain, Mfrench. Let us stop and let us know we are here because there is a supernatural being that decided we will be here. And if we talk to him, it doesn't matter kama wazungu watakuja waishi Kenya wajae, bado nitakuja kuwa pilot ama nitatengeneza ndege yangu with or without hao wazungu. Nimemaliza. Mnaweza ongea na mmalizie.
So with mi personally, mi ningesema hii system wewe unataka kuimpose kwa hawa wasee ni like unataka,
Yang ongea, Wiza atamalizia. Yeah, nataka kuimpose. Ni yeye ndiye animpose. Endelea, endelea.
as in hii yenye yeye anataka ikue ni in life kuna kuanga na talent na ability.
Sawa,
Talent na ability. Hii ya sahii they are like, ah, what will you want to be when you grow up? Nataka kuwa pilot. Unapelekwa class ya pilot. It's well. Kwa hii class ya pilot huendi uanziwe tu direct na practical. Lazima uanziwe na theory, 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 then practical at the end. Like hii key point ya wasee ni huu msee unafaa kuwa successful. Lazima ukuwe tajiri. Umeget?
Nani huyo? Nani huyo?
Nani nani what
Continue. Continue. Aha, continue.
as in me, what I can say, education is power. Me, I can underline that. Like any education, any, yani as long as inakueducate in something, that is power. Unatrainiwa to be something. Sijamaliza, unaweza
Continue. Kama maliza.
Malizia kabisa, Wiza anamalizia, nataka amalizie tu.
ni hivyo, endelea tu.
Nataka amalizie. Sawa, ongea wewe.
Education is power, that is true. But let hata pia sisi tuko enlightened na kila kitu. Yeah, mi niko kwa enlightenment. Mi nikwambia mi si oppose anyone enlightened, kuwa enlightened. Usikuwe based on a book. Mlami alileta book.
Enlightened. Umeleta hiyo kitu.
Wewe unaweza funga kitabu na reach for the stars.
Yang. Tulia.
Kuna talent na rada, kuna skills, kuna talent na rada, but sasa kuna skills. Na get kuna skills. Skills ni wewe going against all odds. Kama nilikuwa nataka kuwa msee fulani na nijue how can I become whatever I wanted to be. Sawa. Umekuwa ndani ya system, uko nje ya system, we don't care. So we jua tu ni nini, but jua at the end of it all, ukifollow the system you'll get fucked. Big time.
Affected.
Yeah, you'll get fucked.
In life, in life,
Yang, endelea, malizia basi.
in life kuna kuanga na baby steps. Nilisema nikianza like hii ni kama mtoto amezaliwa, aanzi kuambiwa venye tu amezaliwa hivi, aanze kuambiwa sasa lazima ukuwe na bibi. Haizi anza kuambiwa that thing at hiyo time. Lazima atambae, atembee,
Tambao. No, endelea.
atembee, amame, aanze kuongea, aitane
Tamba, oh.
Oh, mama.
mpaka daddy. Unaona daddy. Then ufundishe huu mtu, huu mse, huu mse.
But hakuna theory ya kugrow up.
Hiyo ni natural.
Iko kuna kitu inaitwa life skills inafundishwa kwa mashule.
Skills.
Life skills. Hiyo ni theory ya kugrow up.
Skills. Skills.
Unaambiwa ukifika 15 years, si kuna life skills.
Isn't theory ya kugrow up?
Iko like
Skills. Ndio skills.
Ambako huyo umeona?
Ndio skills.
Za kugrow up. Hiyo ni theory ya kugrow up.
Very nice. So, sio ukiwa na mtoto. Unaendanga shule, unaenda ukiwa umezaa saizi unampelekanga life skills saizi.
Ukiwa na mtoto azini?
Yeah.
Si lazima akili ifunguke obvious, afike miaka 7 aanze kwenda shule. Huyu ako na miaka ngapi?
It's a rough watu wangu.
Huyo mwenye ako behind the scenes ako na miaka ngapi?
It's a rough manze. As long as mimi nimekwambia follow system you will get fucked. Hawa wanasema education system is good. We out manze.
Toros, like, subscribe, share.
Hii haijaisha hii.
Na hii by the way haijaisha.
Hii inaendelea behind the scene by the way.
Isha isha.
Hii inaendelea.
Like, subscribe, share, finya bell please.
Isha isha.